Safi kabisa mtazamaji, kwa mara ya kwanza tangia uchaguzi wa mwaka 2022 ulipokamilika na matokeo yake kuweza kutangazwa na Bwana Chebukati, tangia wakati huo Wafula Chebukati sasa hivi huu mwaka ameweza kujitokeza na kuweza kuzungumzia matokeo hayo, kwa sababu kama unakumbuka tangia uchaguzi ule ulipoweza kuisha na tangia alipoweza kuondoka mamlakani kutokea kuwa mwenyekiti wa tume ya IEBC hapa nchini, Bwana Wafula Chebukati hajawahi jitokeza na kuweza kuzungumza. Wafula hajawahi jitokeza na kuweza kuzungumza baada ya wale makamishina ambao walikuwa wanaongozwa naye Juliana Cherera pamoja na Irene Masit na wengine Francis Wanderi, baada ya wao kuweza kufutwa kazi kutokana na Wafula Chebukati kuweza kuchochea. Tangia kipindi hicho Wafula hajawahi jitokeza kuweza kuzungumzia chochote kuhusiana na uchaguzi, na sasa hivi Bwana Chebukati ameweza kujitokeza na kuweza kuzungumzia uchaguzi ambao uliweza kukamilika, na kitu hichi huenda kikaweza kumweka William Samoei Ruto pabaya, kwa sababu ashaonekana wazi alikwisha iba uchaguzi uliopita na wakaweza kumnyang'anya Raila Odinga ushindi wake. Kila kitu ndicho nataka niweze kukuelezea hapa ili tuweze kupata taswira kamili jinsi ambavyo Wafula Chebukati ameweza kujitokeza na kiburi. Sasa hivi anatamka kila kitu ambacho kiliweza kutendeka kipindi cha uchaguzi, jinsi ambavyo waliweza kuhitilafiana na matokeo. Umeweza kuona. Jina langu ni Mr. Eagle 8. Tafadhali na kuomba kama haujaweza kupiga subscription, chukua sekunde yako moja uweze kupiga subscription, uweze kubonyeza kengele, na ukishabonyeza kengele, tafadhali kuna mkono wa kushoto hapa penye wamekuambia kwamba like, tafadhali tekeleza hilo. Alafu ukitaka watu wengi waweze kujua kile ambacho Wafula Chebukati ameweza kukizungumza baada ya kuweza kuhitilafiana na uchaguzi wa mwaka 2022, tafadhali share kuelekea kwa group nyingi jinsi ambavyo utakavyoguzwa. Umeona mtazamaji wangu, sote tunajua kwamba William Samoei Ruto hata kama angeungana na watu wengi kabisa kama vile akina Francis Atwoli hangeweza kumshinda Raila Amolo Odinga, na hakuna rais ambaye tunaweza kusema kwamba hapa nchini amewahi kumshinda kinara wa muungano wa Azimio la Umoja wa Kenya Bwana Raila Odinga. Ni venye tu unakuta kwamba wale ambao wanatangazwa kuwa marais wamekwisha lipa pesa fulani, so unakuta kwamba Raila yeye maybe hajaweza kulipa, yeye anataka haki iweze kufanywa, demokrasia iweze kufanywa, yeye ananyang'anywa ushindi wake. Bwana Chebukati kwa historia, yeye ndiyo mwenyekiti wa tume ya uchaguzi na mipaka IEBC ambaye ni the worstest, worst. Sijui kama kuna tamu ambayo inaitwa worstest. Unajua mwaka 2007 walikuwa wanasema kwamba Samuel Kivuitu yeye ndiye alikuwa mbaya, lakini Wafula Chebukati hata akitoka kwa hii dunia kipindi ambapo ataweza kufariki na kuambia hata watoto wale ambao waliweza kushuhudia uchaguzi wa mwaka 2022 hawataweza kumsahau kwa sababu aliweza kuhitilafiana na uchaguzi ambao baba alikuwa ameshinda. Unajua, nilikuwa nashangaa kipindi cha kampeni mwaka 2022 ambazo zilianza mwaka 2021. Nilikuwa naona Bwana William Samoei Ruto anasema kwamba uchaguzi huu tushamaliza, hakuna mwenye ataweza kuniibia kura, uchaguzi tuliweza kumaliza, hakuna Kenya ambacho kitaweza kutendeka. Kumbe jamaa alikuwa amejipanga mapema asubuhi na mapema, jinsi ambavyo hata sasa hivi unasikia Rigathi Gachagua na William Samoei Ruto wameweza kuwa wakisema hapa nchini kwa ziara ambazo wanatembea kwamba uchaguzi wa 27 wamekwisha maliza, eti uchaguzi huo utakuwa ni mteremko kwao.
Wacha niambie nyinyi kwa sababu mimi nimekuja kusema ukweli. Hii maneno ya 27 imeisha. Si ndio? Kama huyu rais alinyorosha Raila akiwa na Uhuru na system na serikali, si 27 itakuwa mteremko? Sasa nyinyi mtakuwa kwa serikali ama mtakuwa nje?
Mweza kusikia. Na ndio hayo hayo maneno ambayo walikuwa wanasema kwamba uchaguzi wao wamekwisha shinda, sisi tukadhani ni mchezo. Kumbe alikuwa anajua kile ambacho anakizungumza. Umeweza kuona mtazamaji wangu, uchaguzi ukaweza kumalizika. Kumbe matokeo ya uchaguzi yalikuwa yanabadilishwa kutoka kwa polling station. Umeweza kuona mtazamaji, kipindi ambapo uchaguzi ulikuwa unabadilishwa upande wa polling station, Na unajua kule upande wa polling station walikuwa wanabadilisha, then kutoka hapo zile makaratasi ambazo zilikuwa ni official, zile karatasi ambazo unakuta kwamba official returning officers walikuwa na sign, ilikuwa inapigwa picha. Kutoka hapo inatuma moja kwa moja kuelekea Nairobi kwa poto ya IEBC. Kumbe unajua kipindi kile ambapo kesi ilikuwa upande wa ilikuwa inaitwaje, Supreme Court. Unajua tulikuwa na mawakili ambao walikuwa ni wakali zaidi, akina Julie Soweto, akina James Orengo. Nakumbuka Julie Soweto yeye aliweza kuambia kwamba jinsi ambavyo mlikuwa mnatuma matokeo kutoka kwa vituo vya kupigia kura, haya yote tushagundua. Mlikuwa mnabadilisha, kipindi ambapo mnabadilisha mpaka mkasahau kule juu kabisa kuna penye ilikuwa imeandikwa Jose Camargo. Kumbe Jose Camargo kile kipindi ambapo aliweza kuingia hapa nchini, alikuwa amekuja hapa nchini kuweza kubadilisha matokeo. Unadhani, unajua mtazamaji wangu, kuna wale ambao wanaweza kuwa wanadhani kwamba mimi nazungumza mambo yangu, si mambo yangu ambayo nazungumza. Julie Soweto, nani akumbuki Julie Soweto akisema kwamba matokeo uchaguzi wa 22 yaliweza kubadilishwa na Jose Camargo, yule ambaye kipindi kile zile kopi zilikuwa zinapigwa picha, kumbe zikipigwa picha walikuwa wanabadilisha ndio wanatuma Nairobi. Sikiliza Julie Soweto, alafu niweze kukuwekea kile ambacho Bwana Wafula Chebukati ameweza kuzungumza.
At the top left-hand corner there is the name of one of the Venezuelans, Jose Camargo. This is the person who decided the president-elect of the country. We were told by my colleague, Mr. Gumbo, there were no foreigners in this election. We were told the foreigners left before the 8th of August. We were told they did not even have access to maintain the server. This is on the 9th of August, and it is on the IEBC portal. It is live. How did that come there? This person is the one who was interfering with the forms. We are able to demonstrate at least a crumb was left. By God's grace, we found something.
Nadhani kwamba mtazamaji wangu, nani akumbuki Julie Soweto akiwa anazungumza kutoka mahakama ya upeo? Hizi forms zenye unaona hapo hapo juu penye nimeweza kucycle, hiyo ndio ile evidence ambayo alikuwa na demonstrate mahakamani akisema kwamba huyu mtu ndiye aliweza kutuamulia yule rais ambaye anatuongoza. Kwa hivyo uchaguzi wa baba uliweza kudukuliwa na akaweza kunyang'anywa zile kura. Baba amekuwa akisema kwamba aliweza kupata milioni 8.1 huku Ruto akiwa anapata milioni 5.9, zilikuwa ni za ukweli. Okay. Baada ya hapo Wafula Chebukati akaweza kustaafu, na baada ya kuweza kutoka hapo akaenda akakaa kimya, akakuja akapewa kazi nyingine, alikuwa na educate watu ambao wanasimamia uchaguzi katika mataifa mengine, yani watu ambao ni chairmans wa tume ya uchaguzi na mipaka katika mataifa mengine. Sasa eti kwamba yeye ndiye alikuwa amesimamia, akaweza kusimamia uchaguzi kwa njia iliyo haki, yeye ndiye anawafunza. Hawajui kwamba huyu mwenye anawafunza alikuwa ni mwizi sugu. Sikiliza jinsi ambavyo ana demonstrate hapa hivi ukora peke yake.
Lessons learned from previous elections then helped us plan better in 2022. What we did in 2022 is we said we are not transmitting the text message of the results from the polling stations, because what happens when you transmit the text and then the results forms comes, there's always a problem between the text and the result forms. And then that creates room for misinformation and disinformation again. Then people say, the words used in Kenya is that you are cooking the results. So what we said, we shall only transmit the image, the form. At the end of polling, the presiding officer at the polling station, we had 46,229 polling stations. So the presiding officer completes the form that 4A, which is polling station specific, counts the results with the agents, completes the form with the results, signs it. The agents of the candidates also sign the form and are given copies of that form.
And what the presiding officer then does is scan the form on the KIEMS kits and transmits it to the National Tallying Center, the Constituency Tallying Center, and the public portal at the same time. So at the end of the day, this information was available for everybody to see. The Commission has the results. It will keep them for the next 3 years, and anybody who wishes to interact with them is free to engage the Commission.
Alafu mtazamaji, nataka uweze kuniambia tu, for God's sake, uweze kuniambia kulingana na haya ambayo ameweza kuyaeleza hapa, waliweza kuyafanya kipindi cha kura, si walikuwa wanahitilafiana, waliweza kunyang'anya baba ushindi wake na bwana William Samoei Ruto akaweza kutangazwa mshindi na Jose Camargo, sio Chebukati na Jose Camargo wakiwa wanashirikiana na Martha Karua, wakiwa wanashirikiana na Martha Koome, wakaweza kunyang'anya Raila Amolo Odinga the president ushindi wake. Anyway, mtazamaji wangu, kulingana na haya maneno ambayo bwana Wafula Chebukati ameweza kuyazungumza na kulingana na ule ushahidi ambao uliweza kutolewa kipindi kile cha Akuru upande wa petition, upande wa Supreme Court. Je, wazo lako ni lipi? Unaona baba aliweza kunyang'anywa ushindi wake ama William Samoei Ruto aliweza kushinda kwa njia halali? Sema nasi na rejea na mengi zaidi. Jina langu ni Mr. Eagle 8. Tafadhali kama haujaweza kupiga sub, endelea kupiga subscription na rejea na mengi zaidi.